Hello, hello, ladies and gentlemen. Tumerudi tena. This is Eagles TV and your host here, MC Clyde. Now bado tunawakumbusha to keep on subscribing, sharing, liking and giving your comment. So right today, the first interview, the first video for 2025. Right in the studio tuko na mgeni wetu and she has an amazing story to share with us. So labda tu tusikize from her end. Mgeni wetu, how are you?
I'm fine.
Tukuite nani?
Mwite Melissa Shiko.
Melissa Shiko.
Yeah.
Melissa Shiko, jina yako ina sound kama ya mlima. Wewe ni wa huko?
Hapana.
Aha.
Mm.
Wa wapi? Labda tuseme wapi?
Mi natoka Waithera.
Waithera.
Mm.
Hiyo bado iko, I think ni Kiambu, si ndio?
Kabisa.
Okay, now okay. What do you have for us today? Like wewe ni Mkenya, wewe ni wa wapi? Labda juu kwa sababu tumesikiza sentiments mingi tukajaribu kurelate na tumebahatika sana kusikia unatoka Kiambu. So wewe labda umeishi Kiambu kwa muda mrefu ama umekuwa mtu versatile wa kuzunguka hapa na pale, vile ambavyo tunaelewa watu wa Central.
Kiambu nimekaa kwa muda kidogo hivi. So far kuna kabizi nilikuwa napiga huko, but si vile sikaikai huko vile umesema nazunguka zunguka, but si kama mbwa koko.
So unafanya biashara gani ama shughuli gani?
Nauza mtumba hivi, nafanya na kazi ya kuosha magari hivi, 1 2 3 hivyo nitafuta pesa.
Yote ni kazi yako ama umeajiriwa moja?
Kazi yangu.
Yote.
Mm.
Wow, nzuri sana. Unajua si rahisi kupata mwanadada kuwa kwa hiyo biashara na independent. Labda tu niulize, wewe uko kwako ama uko kwako?
Niko kwangu.
Kwako kwako ama kwako kwenu?
Kwangu kwangu.
Okay, ina maana hujaoleka.
Bado.
Watoto?
Sina.
Okay. Now, twende straight to the point. Tumekuwa tukisikiza allegations. Nimekuwa na mimi napenda kusoma sana mitandaoni na nikapitia sentiment ingine kutoka kwa Wasafi Media. Walikuwa wameweka kwenye gazeti last year, the previous year, wakisema kuwa kuna watu wamekuwa wakifanya biashara ambayo sitaitaja, mwenyewe utaitaja, wamekuwa wakifanya biashara na wakasema kuna Wakenya pia wamehusika. Sijui umesikia hizi tetezi?
Nimezisikia tu fununu fununu tu, but ni it's like a reality.
Ni kama ukweli, si ukweli ama ni kama ukweli?
Mm. Ni ukweli.
Okay. Kwa hivyo umekuwa ukifanya hiyo biashara kwa muda gani?
Kabisa. Nilianza kitambo but siwezi eleza miaka. So far imekuwa ikinipatia pesa, so siwezi taja miaka mwaka nilianza.
Mtazamaji, kwa faida yako, hii biashara inaitwa child trafficking. Hii ni hatari, hatari kabisa. So ukisikia biashara yote inaitwa child trafficking, hiyo makosa yake ni kama murder. So wacha atupe story vile ambavyo alitembea hadi kufika sasa hivi yuko hapa na mkono wa sheria, sijui kama aliupitia ama ndo bado aliepuka vipi. Sasa madam, hiyo biashara ulikuwa na traffic kutoka Kenya ama Tanzania ama wapi? Ama ulianza vipi? Ulianzia nchi gani ndo uka explore?
Hiyo kazi, okay, ilikuwa kama connection. Tulitoka Kenya tukipeleka Uganda. So far kuna ile kampuni fulani hivi yenye unaweza okota watu hivyo unawapelekea na unapata do hivyo polepole tu. Ilikuwa connected. Unajua saa hii ma Gen Z, hii mambo na mahusiano kidogo kidogo hivi tunaweza kuchanganya kidogo, but ikikuchanganya kuna kaakili fulani hivi unafaa ukuwe nako. So kuna jamaa fulani hivi alitoka huko side za Tanzania, siwezi nikamtaja jina for security purposes.
Correct.
So alitoka huko na tukamingle kidogo kidogo hivi tukaongeleshana, na ilikuwa kitu ya siri. Akakuja akanieleza Shiko iko hivi na hivi. So after kuelezana hivyo, tukaamua tuanze kuchapa connection. Anga tunachukua hao watoto tunakimbia nao tunapeleka huko, at the end tunapata do pesa, si ati ni mchezo, ilikuwa pesa zile mob unapata zenye unaweza fungua business yako na unajiendeleza.
So ulianza labda kushika watoto wenye uko umri gani ndio ukawapeleka?
Ilikuwa kuanzia 10 years hivi, 10 to 15, juu hao unajua bado wadogo kidogo, unaweza wachanganya na switi na biscuits hivi ukitoroka nao.
Na hizo ndo strategies mlikuwa mnatumia. Labda hamkuwa na tuseme kama dawa ya kuwachanganya kiakili ama kitu ingine kando na kuwapea hizo peremende na vitu fancy fancy.
So unajua watu hii si rahisi vile kuwachanganya. So kulikuwa na kadawa kulikuwa kana kakaa unga hivi. Ndio tulikuwa tunachukua tunapaka paka kwa zile switi, tunafikisha kwa karatasi, tunafunga vizuri, zikitoka ile pali wanauzia na tunawapatia, tunawachanganya kidogo, wakilala wataamka wakipata wako nchi ingine, na hivyo ndo watakuwa wameenda.
Labda mlikuwa mna target mtaa gani hapa Nairobi?
So far tulikuwa tunaingia hapo Kawangware. Unajua hapo Waluhya wamejeza jeza kidogo, na watoto Waluhya ni rahisi sana kuwachanganya na switi.
We, so mnasikia watu wa Kawangware, tuko tu hapa nyuma yenu, tuko tu hapa Uthiru, tumetulia hapa Uthiru ndio tunafanyia interview yetu. And she's telling us that amekuwa akichukua watoto Kawangware. Msimu attack, juu najua mlishapata watoto wenu kama mlikuwa kuwapata. Now, roughly ulikuwa unachukua, ilikuwa interval gani ndio uhamisha watoto, ama ulikuwa unachukua target ya watoto wangapi, na before wachukue wapeleke, mlikuwa mnaweka mahali ndio wajazane so that mnawasukuma tu kama parcel wote at least wakiwa wengi, ama ilikuwa tu ukipata mmoja anasonga?
So far unajua wakati wa mchezo mchezo hivi watoto wakishatoka shule hivyo unapata skuli ya watu hiyo wamejaa. So tulikuwa tunachukua kama watoto 50 hivi. Wakishakula hizo switi wamedoze. Tuna time tu ile time wameenda kabisa, they cannot wake up. So ndo tunabeba tunawaweka kwa gari na wanaenda. 50 hivi ndo walikuwa at least per day.
So ulikuwa sure target ilikuwa watoto chwani in a day, na target ilikuwa inagonga?
Yeah, kabisa ilikuwa inajaa juu after kuzungazunguka, najua Kawangware si pale utaenda kidogo, kuna kale ka village fulani hivyo unaenda hivyo unagoroga goroga kidogo then unaenda nao.
Tuseme sana sana ilikuwa Congo 56 ama Muslim ama Dagoretti huko juu kwa town.
Ya huko kwa matajiri tajiri pipeline pia tulikuwa tunafika zile place.
Na je, watoto 50 inamaanisha hiyo ni basi. Mlikuwa na gari kubwa ama mlikuwa mnatumia nini kuwasafirisha, ama mlikuwa mnabeba kwa lori kama mzigo yenye imefichwa?
Correct. Kuna kale kalori akana yani tulikuwa tunaziba kana kitambaa hivi. So pa ile lori huwa inabeba kuku, kuna zile mnaficha ficha ndo msionekane, tunawaziba huko ndani, tunawakelea vizuri. Kwanza wanalala mahali pazuri kama mattress, then wanalala pale na tunaenda nao lori hivi kubwa.
So ilikuwa kama courier. So niulize tena, walikuwa wanalala tu, hiyo dawa ilikuwa inawashika, wanaamuka wakiwa washika fika kule, ama kulikuwa na kitu gani inaweka ndio wafike? Juu watoto wanaanza kujihisi, ah, tunaenda wapi, kama 88 za hapo na pale. So juu mlikuwa mnatumia mechanism gani ndio mwa control wabaki wako wamelala to that point, ama mlikuwa mnafanya vipi?
Okay, ile dawa tukishapaka kwa sweet, kuna ile itabaki na kuna ile tutapuliza na mkono. So far ukishapuliza hivi na mkono hivi inaingia kwa masikio, mapua hivi, kwa macho, then inakuwa ile tu kuna make sure ile dawa ukipuliza inakaa for a long time so that they can travel to another country na tuwapate wakiwa bado wamesleep hivyo.
Mimi nimewahi safiri kwa mipaka, nimepita pita, sijui mlikuwa mna handle aje border issues?
So far unajua hiyo tunasema tunaiweka kama mzigo. Tunasema oh, tumebeba mzigo zetu humu ndani tunafaa tu travel na kuna hale kaongo. Unajua sisi mama broker tutapeana kaongo fulani hivyo na tunaambia sisi tuna pass by tunaenda.
So hakukuwa na sniff dogs kujua mmebeba mzigo gani hapo ndani, ama labda bahati mbaya kamtoto kaamuke hapo ndani?
Not really, tunachapa tule tunawafinia ka kitu fulani hivi kwa mfuko na to make sure wale watu wako safe kwa magunia gunia hivi then si tunaenda.
Kwa hivyo hawa watoto, hawa jamaa walikuwa wanaelewa pia biashara inaendelea, wale the border managers.
E, kuna wale tulikuwa tumeelewana tumeshikana nao wawili watatu hivi. So far walikuwa wanajua tu hiyo ni gari fulani inapita na tunasonga mbele nao.
We, hatari sana. So tuseme wewe ulikuwa unalipwa how much per head ama ulikuwa unalipwa per parcel? Labda tu waambie watu ulikuwa unalipwa aje.
Okay, nilikuwa nalipa per parcel. So far wakihesabu wale watoto nilikuwa nakwambia wamefika 50. 50 kwa mtoto mmoja ilikuwanga 120,000. So 120,000 hivyo kwa mtoto mmoja mmoja hadi 50, hiyo ni pesa nitahepa nayo then nitoke.
Wakuu, pesa iko huku nje. So ilikuwa pesa ya Kenya ama ya Tanzania?
Ilikuwa ya Tanzania, then tukifika kwa mpaka tunabadilisha.
So ukiconvert ndio inarudi 120.
Yeah.
So roughly Tanzania mlikuwa mnapewa karibu 40 million.
Yeah.
So kitu kingine niulize, kule Tanzania mlikuwa mnaenda tena mwendo mrefu kutoka kwenye mipaka ama mlikuwa ilikuwa karibu ama mlikuwa mnafika mna exchange ama kulikuwa lazima mfikishe kwa direct receptionist yule mwenye anataka watoto, ama ilikuwa vipi?
No, tulikuwa na wale watu tulikuwa tushawaekelea. As in wakijua tu hiyo gari imetoka, then kuna place ingine wakishafika tu hivi, wengine wanafaa wakuwa wanachukua hiyo mzigo wanaenda nayo. Haikuwa far vile, ni pale tu karibu karibu, but siwezi taja hiyo place.
Unamaanisha ilikuwa nipe nikupe.
Yeah.
Nice. Na mlikuwa wangapi kutoka Kenya labda?
Kenya so far tulikuwa watu kama 10 hivi. But tulikuwa tuna balance gender, wasichana watano, wavulana watano hivi.
Kwa hivyo mlikuwa mmefungua kitu kama kagrupu hivi ama kakampuni kadogo.
Yeah.
Na labda niulize, ni pesa ngapi mingi ushaitengeneza kutoka kwa hii biashara ile kubwa sana, na pia utuambie pesa wakati gani uliuza pesa kidogo sana.
Okay, wakati watu hiyo wamefungua hivi shule, tulikuwa tunapata pesa mingi. Hapo unaweza enda hata na 80 million ama ufikie 160. But watoto kama watoto wamefunga hivi shule, ni hard kuwapatapata, but inabidi tu uzoee.
The least ushaipata ni pesa ngapi? Kenya money.
Karibu 40,000.
Hiyo ulikuwa umechoma biashara mbaya sana.
Sana kama watu hiyo wajafungua shule hivyo, wewe jua tu hapo hivyo umelalisha.
Okay, but haina mambo. So tunajaribu kuunderstand eh. Na ni kitu gani kile ulifanya kibaya chenye kinakufanya usitake sana kufanya hiyo biashara siku nyingine ama uendelee kuifanya? Kitu gani kizuri, labda uzuri wa hiyo biashara na ubaya wake ulikuwa upi?
Ubaya wa hiyo biashara, sometimes unaweza fika mahali mgongane nao wasee wenye mnafanya nao kazi. Mkishavutana vutana hivi inabidi mnakosana. Mmoja wetu, there was a day kuna mmoja alitusaliti. Sasa ikabidi tumekaa chini ya water hivi kidogo kidogo hivi, but ilibidi tu tuzoee. So uzuri wake hapo hivyo unapata pesa. Ukipata hizo pesa zako wewe unajijenga, unafungua kabiashara like I told you earlier, niko na car wash, niko na boutique hiyo ya manguo hivyo polepole tu ukisonga mbele.
So ulisema saa hii hiyo biashara bado unaendelea nayo, but chini ya maji.
Ya chini ya waba.
Ni biashara unaweza advise mtu mwingine aweze kuingia ndani?
Not really. Hiyo ni ya mabrokers tu peke yao. Na ile tu renda tuko nayo peke yake.
Na swali lingine labda tu kuzusha kidogo, mlikuwa mmejiarm, tuseme kuna wakati mlikuwa mnatembea na firearms maybe for security purposes, in case kimeumana, mlikuwa mnaweza shoot ama mlikuwa mnahepa kivipi? Mnatumia means gani for protection?
Okay, tulikuwa na zile silaha zetu zile za AK-47 tumeziweka place yenye hata huwezi fikia, but zile nini security clothes pia tulikuwa tuko nazo, unaficha hiyo silaha yako hivyo pia na unajiganja nayo polepole.
Wazito, wale ambao mnatazama, msimuone ni msichana mdogo, ni jambazi kimpango. Unasikia alikuwa na firearms. Naogopa usiku umetubebea leo. Usiku umetubebea leo risasi.
Sijabeba.
So ni kitu gani umejifunza kutokana na hiyo biashara? Sababu umesema ilikuzidishia pesa na bado imekuweka mahali kwenye haungekuwa umefika kufikia sasa hivi. So ni kitu gani umejifunza na hiyo biashara, japokuwa unaelewa sio biashara mzuri kwenye ilianza, si ni kweli? So sijui umejifunza nini?
Okay, chenye nimejifunza kutokana na hiyo kazi, wanasemanga kazi ni kazi. As long as utapata pesa, we jipeleke na upate hizo pesa zako ujiendeleze na maisha. Iwe ukora, ikuwe umalaya, ikuwe hiyo abduction, we pata hizo pesa, we jipeleke. Haina haja uchague kazi.
Je, sijui wazazi wako wana habari ulikuwa unafanya hii biashara na bado unaifanya?
Not really, unajua ukirudi nyumbani unakaa Mkristo kabisa, lakini uko huko nje wewe ni jambazi sugu, hawaelewi.
Je, mamako ama babako akakuja kuelewa unaweza fanya ama reaction yao itakuwa ni ipi kulingana na vile unawajua?
Wale pia ni wakali, so itabidi tu ni ngumu pia, lakini itabidi tu nao wanielewe juu pia mi natafuta na nimetafuta hiyo kazi, nimetafuta hela pia nao wapate nini, wapate sukari wakikunywa.
Na je, siku moja uko na watoto, si ndio?
Not really, nimekwambia sina.
Hauna mtoto. Na siku moja ukakuwa na mtoto, Mungu akakujalia ujifungue mapacha, Alafu siku moja uwasikie wamekuwa traffic, wamepelekwa huko nje, unaweza feel aje?
Hapo ndo pale kizaazaa kinaweza anzia. Tunaanzia tu pale pale tukianzisha vita. Hiyo ndo muda itafika sasa, itabidi ufungue useme, nilikuwa nafanya hivi nafanya hivi, so lazima tu uambie wasee ilikuwa hivi na hivi, so lazima tu warudishe watoi wangu.
Okay, so madam, tukimalizia malizia haya mazungumzo yetu, wewe utakuwa mzazi siku moja, si ndio?
Yes. Kabisa.
Nishakuuliza. Now, una feel aje for the parents wale ambao mlikuwa mna abduct na ku source watoto wao from Kenya to the other country?
Hapo hivyo naomba tu saa God anisamee. Just ni kitu unafanya na pia itafika mahali utubu, uambie God nisamee, nilifanya hivi because of money. Sasa hapo nitaambia tu Mungu anisamee.
Kwa hivyo ni biashara unafanya ukijua unaifanya ni mbaya,
Nitatubu.
Unafanya ukijua utatubu.
Yes, ni biashara ninatafuta pesa, lakini itabidi wakati nipeleke mzigo msalabani, ambie Mungu nisamee na nitubu dhambi zangu.
Na bahati mbaya, God forbid, ukapigwa risasi kwa hiyo harakati kabla utubu.
Itakuwa imefika siku yangu ya kuenda.
So wale vijana wako pale nyumbani, sijui unaweza wa encourage waingie kwa hii biashara ama unawapa motisha gani kulingana na vile ambao umeona maisha? Wengi watakuona uko young, kumbe ni pesa imekumaintain. So unaweza wa advise wafanye nini wale wako shule, wako wapi wapi, as a youth unaweza waambia nini?
Okay, as a youth naweza waambia hivi, wale bado wanasoma watie bidii wasome. So far masomo pia ni ngumu. Hapo unasoma tu juu wamesema tusome, lakini hao watie bidii watafute kazi wafanye na wasitarajie kazi ya ofisi ama nini. Kuna hao magangster pia wanafanya kazi though, siwezi wa advise waingie, lakini wakipata ka chance hao waende tu watafute pesa.
Okay, thank you for today. Wazito, tunakuletea exclusive. Unakumbuka kuna part 2 ya hii segment. Keep on following, subscribe tena tena na tena, sukuma share ziende kuenda. So I've been your host, MC Clyde. Patane to the next story.